Miongoni mwa watu ambao mimi nawafahamu ni matabibu wa kweli,
Katika tiba za asilia.
wana taaluma ya tiba, si wababaishaji, si matapeli.
Ana sifa nyingi tu katika mambo mazima ya tiba.
Anatibu maradhi mengi ambayo kwamba ni maradhi ambayo kwamba haitibiki unapoenda hospitali.
Miongoni mwao ninaowafahamu mimi ni kama vile Sheikh Yusuf Diwani.
Ukitaka mtu shekhe ambaye yuko genuine, shekhe ambaye hana mambo mengi mengi, basi mtafute Shekhe Yusuf Diwani.
Ni miongoni mwa mashehe ambao ni walezi wetu, lakini kadhalika katika harakati za dawa amefanya mengi.
Kama una ndugu yako unajua ana maradhi makubwa yanamsumbua, ana matatizo mbalimbali, wewe usione tatizo, mtafute Shekhe Yusuf Diwani, utapata kusaidika. Usikate tamaa, mtafute Shekhe Yusufu, zungumza naye.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu bora kabisa, tupata kipindi maalum cha dua maalum ya ndugu yetu ambaye katika ardhi ya Mwanza, na lengo kubwa la dua hii ni kwenda kuangazia dua ambayo itakwenda kumrejesha mume wake ambaye aliyeondoka kwa muda, na kwa lugha nyepesi tunasema kwamba katika mshike mshike wa kimaisha amepelekea mume kuweza kuondoka na kumwacha mkewe akiwa na familia yake. Kwa hivyo mke huyu akaona hakuna namna nyingine ya kufanya isipokuwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili mume wake huko alipo aweze kutoka na kurejea nyumbani akiwa na mahaba, maelewano, masikilizano, lakini pia maisha yaweze kuendelea na majukumu yake aweze kuyasimamia vyema kabisa. Na Daktari Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali atakwenda kuungana hivi punde ili kwenda kuangazia ni dua gani kwa namna gani ambayo ikifanyika basi mume huyu atatoka huko alipokuwa ili aweze kurejea nyumbani na kuendelea na majukumu yake ya kila siku ambayo kila baba anatambua umuhimu majukumu yake katika familia yake. Muda huu ni salamu, na kisha baada hapo tutakwenda kuiangazia dua hii moja kwa moja. Hivyo mimi nikwambie usibanduke, fuatilia dua mwanzo mpaka mwisho wake. Muda huu ni salamu. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, nishati ya kutosha, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali yuna afya bora kabisa. Lengo kubwa la kutaka kwenda kuiangazia dua ya dada yetu huyu katika ardhi ya Mwanza, na lengo kubwa ni kutaka mumewe arejee tena nyumbani na kwa hakika kabisa aweze kusimamia majukumu yake ya kila siku, lakini asimamie hivyo akiwa na mapenzi baina yake na mkewe, lakini pia awe na furaha na mkewe, lakini pia awe na amani ya kutosha akiwa pamoja na mkewe. Yote haya utayapata katika mtiririko wa dua ya dada yetu huyu ambaye yupo katika ardhi ya Mwanza hapa hapa nchini Tanzania. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali.
Ya Allah.
Tunakwenda kuiangazia dua ambayo inalenga kwamba bwana mkubwa ameondoka nyumbani, lakini mkewe bado anamhitajia mume wake, na akashafanya jitihada, lakini akaona kwamba kitu pekee kinachoweza kumfanya mumewe kurejea ni kufanywa kwa dua.
Sah. Sah. Sahih. Sahih.
Sasa swala likaja, ni dua gani ambayo ni muafa kwa ajili ya dada yetu huyu pamoja na huyo mume wake, ambao kama itafanyika basi mume mahala popote alipo aweze kurejea nyumbani, lakini si kurejea tu, arejee akiwa na mapenzi, mahaba, lakini pia akiwa na furaha kwa mke wake, ili maisha yaweze kuanzia hapa atakapofika kuendelea, ili majukumu yake aweze kuyabeba kikamilifu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sah. Sahih. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani.
Ya Allah.
Ni kweli kabisa dada yetu huyu ambaye jina lake tunalihifadhi kwa sababu za kiusalama, lakini pia na sababu za kitaaluma. Huyu mumewe ameondoka akaenda huko ambapo alipokwenda, na mke bado anamtamani sana na kumpenda mume wake, na hivyo anataraji na kutamani mume wake lau angerejea basi nafsi yake ingepata faraja, nafsi yake ingepata kutulia, lakini nafsi yake ingepata amani biidhnillah.
Naam.
Sisi tumwambie dada yetu katika ardhi ya Mwanza, bila shaka amani inapatikana kupitia dua.
Naam.
Na bila shaka huyu mume wake ambaye naye pia jina lake tunalihifadhi, tawan wa karaha, akitaka atarejea, hakutaka atarejea. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya mlango wa pili katika dua takhmisatil mandhuma, yani takhmisatul mandhumat. Hii ndiyo dua mujarrab ambayo bila shaka inatakiwa ifanyike, nao ni mlango wa pili, ndio mujarrab sana kwa ajili ya dada yetu huyu ambao mlango huu una password ya kumrejesha mume wake kutoka mahala popote alipo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu.
Dada yangu ulio katika ardhi ya Mwanza, relax sasa. Mola wetu anaona, Mola wetu anajua, Mola wetu anasikia, na bila shaka huyu anarejea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Password yake ni password namba 23 na ni password ambayo iliyokaa katika mlango namba 2, na bila shaka ni password ambayo humchomoa pale alipo na kumfanya arudi kule alipopakimbia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Alikotoka.
Kwa hali hiyo mazuri yako mbele yetu, na kwa kuwa tunasema na yule ambaye idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, tunasema na yule ambaye anapotaka kitu husema tu kuwa kitu fulani, nacho kikawa kwa kadiri na namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametaka kitu hicho kiweze kuwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yaqula la kun fayakun.
Hivyo tunakwenda katika dua yenye password ya namba 23. Tunakwenda katika dua ambayo password yake inapatikana katika namba, yani password namba 2 mlango wa pili, katika kwa ndugu yetu huyu ambaye aliyokimbiwa, password ya kumuwafaka baina yake na mumewe, password ya kumrejesha mumewe kama jinsi ambavyo Nabii Musa alivyorejea kwa mama yake, na kama jinsi ambavyo Nabii Yusufu alayhi salatu wassalam alivyorejea kwa baba yake, ndivyo inavyokwenda kuwa kwa ndugu yetu huyu ambaye tunasoma dua hii kwa niaba yake. Mola atujibu, atupe kile ambacho tunachotaraji na kukitamani kwa password maalum, kwa namba maalum na utaratibu maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin.
Twende katika dua sasa, insha Allah Mola yu tayari kutujibu kwa sababu ametuambia niombeni nami ni tayari kuwajibu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kujibu
Na hasa ukipita katika zile njia za kimaarifa, njia za kitaaluma, lakini kadhalika njia ambazo zimesheheni ilmu na maarifa na ujuzi, utafika pale unapokwenda biidhnillahi ilkarim.
Alkarim. Naam, kama namna ambavyo umemsikia Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Al Ghazali anazungumza kwa ufasaha wa hali ya juu mno kabisa kunakoelekea katika dua ya dada yetu katika ardhi ya Mwanza. Maanake pia nawe hapo ulipo unawezekana ukawa nawe umekimbiwa, ima umekimbiwa na mume au umekimbiwa na mke, lakini unatamani sana pia naye aweze kurejea, iwe ametaka arejee, iwe hakutaka aweze kurejea, basi fursa na mlango bado uko wazi, unaweza tu kuwasiliana nasi kupitia namba unaziona hapo kwa WhatsApp, unaweza kutupigia simu kwa WhatsApp, ukatuma piga simu ya kawaida, ukatuma message kwa WhatsApp au message ya kawaida, utasikilizwa, utashauriwa, utapewa mwongozo wa nini kinaweza kufanyika ili nawe mumeo au mkewe aweze kurudi mahala hapo haraka mno biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mimi sio mwenye mengi isipokuwa twende katika dua.
Miongoni mwa watu ambao mimi nawafahamu ni matabibu wa kweli,
Katika tiba za asilia
wana taaluma ya tiba, si wababaishaji, si matapeli.
Ana sifa nyingi tu katika mambo mazima ya tiba.
anatibu maradhi mengi ambayo kwamba ni maradhi ambayo kwamba haitibiki unapoenda hospitali.
Miongoni mwao ninaowafahamu mimi ni kama vile Sheikh Yusuf Diwani.
Ukitaka mtu shekhe ambaye yuko genuine, shekhe ambaye hana mambo mengi mengi, basi mtafute Shekhe Yusuf Diwani.
Ni miongoni mwa mashehe ambao ni walezi wetu, lakini kadhalika katika harakati za dawa amefanya mengi.
Kama una ndugu yako unajua ana maradhi makubwa yanamsumbua, ana matatizo mbalimbali, wewe usione tatizo, mtafute Shekhe Yusuf Diwani, utapata kusaidika. Usikate tamaa, mtafute Shekhe Yusufu, zungumza naye.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
اللهم ربنا إنا نسألك في هذه ساعة شريفة المباركة المعظمة المكرمة.
آمين.
يا قاضي الحاجات.
آمين.
يا مجيب الدعوات.
آمين.
يا مقيل العثرات.
آمين.
يا من إذا دعي أجاب.
آمين.
يا من إذا سئل منه أعطى.
آمين.
يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
آمين.
فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
آمين.
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي.
اللهم صل وسلم.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على يا رب صل عليه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا.
محمد وسلم.
اللهم زده شرفا وكرما ومحبة ورفعة وجلالا وتعظيما.
آمين.
يا من على كل شيء قدير.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات.
آمين.
وتقضى لنا بها جميع الحاجات.
آمين.
وتطهرنا بها من جميع السيئات.
آمين.
وترفعنا بها عندك على الدرجات.
آمين.
وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات.
آمين.
إنك على كل شيء قدير. فاعلم أنه
لا إله
إلا الله، لا إله الله، لا إله إلا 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 الله،
إلا
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله الملك الحق المبين، محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. عليها نحيا وعليها نموت عليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. إن شاء Allah tuweke nia, tuseme na Allah tabaraka wa taala, tuweke nia kwa yaqini na imani madhubuti kabisa, Mola wetu bila shaka atatufanyia katika yale tunayotarajia.
Amin.
Ya Rabbi, tunanuia kusoma dua hii katika saa hii na siku hii ya leo kwa huruma na utukufu wako ya Allah, kwa ajili ya dada yetu huyu aliyo katika ardhi ya Mwanza. Ya Rabbi, tunakuomba mrejeshe mumewe kama jinsi ambavyo ulimrejesha Nabii Musa kwa mamake na kama ulivyomrejesha Nabii Yusuf kwa babake, kwa huruma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba jalia wifaka baina yao, jalia muwafaka baina yao. Ya Rabbi, ondosha mizozo baina yao. Ya Rabbi, jalia mapenzi na kusikilizana baina yao. Ya Rabbi, jalia khairi baina yao. Ya Rabbi, wanusuru na shari baina yao. Ya Rabbi, jalia nuru baina yao. Ya Rabbi, jalia mafanikio baina yao. Innaka ala kulli shay'in qadir ya Allah ya Rabbal Alamin. Haqi bismillahir rahim. Ya Allah ya Latif Rabbi ya Qadi al-hajat faqdi hawaijana ya Allah.
Ya Allah
ya Latif Rabbi ya Qadi al-hajat faqdi hawaijana ya Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Akhal ilmi khudhha lilmakhafati uddatan وحول عليها يوم بعثك عمدة وأحسن بها ظنا إذا رمت رفعة وقد عددت 99 لفظة وقد وعد المحصي لهن بحسناه.
يا الله
يا لطيف ربي يا قاضي الحاجات فاقض حوائجنا يا الله. قصدت طريق الفضل حين عرفتها على جهة التشبيه حين سبكتها بذلت اجتهادي في قوفي جعلتها جعلت بيوت الشعر حين نظمتها وألفتها في سمت عدة أسماه.
يا الله
يا لطيف ربي يا قاضي الحاجات فاقض حوائجنا يا الله. تمايل الأهل الحب عند شرابها ونالوا بها فضلا بقصد اكتسابها بها الله أوصى ملهم لثوابها تكفل للداعي متى ما دعا بها إليه بأن يعطى مناه وأهواه.
يا الله
يا لطيف ربي يا قاضي الحاجات فاقض حوائجنا يا الله. تضمنها القرآن عند نزوله فحسبك من ذي العرش تصديق قوله توسلت ليها بها في قبوله بها يدرك الإنسان غاية سؤله ويبلغ ذو الحاجات ما كان يرضاه.
يا الله
يا لطيف ربي يا قاضي الحاجات فاقض حوائجنا يا الله. إن شديد الأمر يرجى انكشافه سريعا بلا عوق ويرجى انصرافه وينجو جميع شمل يرجى ائتلافه ويرجو بها المطرود مما يخافه ويكفى بها الملهوف ما هو يخشاه.
يا الله
يا لطيف ربي يا قاضي الحاجات فاقض حوائجنا يا الله. بها يجد المخزون في القلب نشأة، ويهدى بها القلب مذلل هدأة، ويلقى بها عند الشدائد فرجة. إذا ناب أمر فاتخذهن عمدة لما تتمناه أو لما تتوقاه.
يا الله
يا لطيف ربي يا قاضي الحاجات، فاقض حوائجنا يا بمنهلها يا صاحب رد وقم ورد.
الله.
أخي فكرر من شرابك ثم زد، ونافس بها في طول عمرك واجتهد. وإن خفت من أمر مهم ولم تجد له مخرجا فادع الكريم وقل يا هو.
يا الله
يا لطيف ربي يا قاضي الحاجات، فاقض حوائجنا بمنهلها يا صاحب رد وقم ورد. أخي فكرر من شرابك ثم زد، ونافس بها في طول عمرك واجتهد. وإن خفت من أمر مهم ولم تجد له مخرجا فادع الكريم وقل يا هو.
يا الله
يا لطيف ربي يا قاضي الحاجات، فاقض حوائجنا بمنهلها يا صاحب رد وقم ورد.
يا الله.
أخي فكرر من شرابك ثم زد، ونافس بها في طول عمرك واجتهد. وإن خفت من أمر مهم ولم تجد له مخرجا فادع الكريم وقل يا هو.
يا الله يا
لطيف ربي يا قاضي الحاجات، فاقض حوائجنا بسم الله الرحمن الرحيم.
يا الله.
إنه على رجعه لقادر، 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 إنه على رجعه لقادر. دعوناك للخيرات يا رب عاجلا، فيسر لعسر أمر منك تسهلا، فما خاب من أضحى لنيلك آملا. إليك توصلنا بك الله أولا، وأول ما يبدأ به العبد مولاه.
يا الله يا
لطيف ربي يا قاضي الحاجات، فاقض حوائجنا يا الله. طلبناك يا رب البرية أعطنا من الكرم الفياض إخلاص شأننا، أجرنا من الخذلان يا رب واهدنا بجودك يا ذا الجود والطول والغنى، وبالجد والمجد الذي طال مبناه.
يا الله
يا لطيف ربي يا قاضي الحاجات، فاقض حوائجنا بمنك يا من ليس يوجد مثله، ومن لشديد الخطب قهرا يحله، ومن يرشد الإنسان إن طم جهله، وبالكرم الجم الذي أنت أهله، ولولاه ما كنا على الأرض لولاه.
يا الله. يا الله يا لطيف
ربي يا قاضي الحاجات، فاقض حوائجنا يا سألناك يا تواب في كل حالة تمن على العصين منا بتوبة، فجد بأمان منك من كل نقمة، بما لك من لطف علينا ورحمة وعطف واستر مسبل قد عهدناه.
الله. يا الله
يا لطيف ربي يا قاضي الحاجات فاقض حوائجنا يا جعلتك يا كافي العظائم عمدتي، لعل رجائي فيك يبلغ منيتي، دعوتك مضطرا لتغفر زلتي، كذاك توسلنا بأسمائك التي ينال بها داعيك ما يتمناه.
الله. يا الله
يا لطيف ربي يا قاضي الحاجات فاقض حوائجنا هو الجوهر الشفاف في معدن غرس، فعش طالبا ما دمت لفضل الملتمس، ومن نورها الدوري يا صاحي فاقتبس، وإنه هو الله الذي لا إله في السماوات والأرضين يعلم إلا هو.
يا الله. يا الله يا لطيف
ربي يا قاضي الحاجات فاقض حوائجنا أفدت سليم القلب خير إفادة، وأوليته خيرا لحسن إرادة، ونادك يا وهاب هل من زيادة، ويا عالما غيبا كعلم شهادة، محيطا بأقصى شيء منه كادناه.
يا الله. يا الله
يا لطيف ربي يا قاضي الحاجات فاقض حوائجنا لك الحمد والشكر الممجد والثناء على النعم التي بها تستخصنا، لك المن والفضل مؤبد ربنا، ورحمن دنيانا يعم أولدنا، رحيما يخص المؤمنين بأخراه.
يا الله. يا الله
يا لطيف ربي يا قاضي الحاجات فاقض حوائجنا يا الله. أباد لذي إشراك إذ بان شركه، وعاقبه حقا وعجل هلكه، وأعز من أدناه للقرب نسكه، هو الملك الأعلى الذي ليس ملكه يزول، هو القدوس قدس أسماه.
يا الله يا لطيف
ربي يا قاضي الحاجات فاقض حوائجنا لجميع الورى يوم المعاد ازدحامة، وعرض وهول مفزع واستقامة، على الله لا يخفى لديه ظلامة، سلام وفي ذكر السلام سلامة، وفي مؤمن أمن لنا يوم نلقاه.
يا الله. يا الله يا لطيف ربي يا قاضي الحاجات
فاقض حوائجنا يا الله. لجميع الورى يوم المعاد ازدحامة، وعرض وهول مفزع واستقامة، على الله لا يخفى لديه ظلامة، سلام وفي ذكر السلام سلامة، وفي مؤمن أمن لنا يوم نلقاه.
يا الله
يا لطيف ربي يا قاضي الحاجات فاقض حوائجنا يا الله. لجميع الورى يوم المعاد ازدحامة، وعرض وهول مفزع واستقامة، على الله لا يخفى لديه ظلامة، سلام وفي ذكر السلام سلامة، وفي مؤمن أمن لنا يوم نلقاه.
يا الله
يا لطيف ربي يا قاضي الحاجات فاقض حوائجنا يا الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين.
آمين.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
نسألك اللهم بحق بسم الله أولنا لكنا رحمن.
آمين.
Na rahimu asiye mithali kwa jina lako Dayani.
آمين.
Nashtaki dhufu lhali biamrad wa fuqdani.
آمين.
Taqabbal ya mannanu yakun fayakun.
آمين.
Ya Rabbi, kila aliye na haja mpenali ya Rahman.
Amin.
Umkidhie na haja mambo yawe sahalan.
Amin.
Umjalie na faraja kila wakati abadan.
Amin.
Taqabbal ya mannanu yakun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, wenye kutaka watoto wajalie atfali.
Amin.
Ya Rabbi, waondolee majuto wawe ni wenye nawali.
Amin.
Ya Rabbi, wapate wengi watoto wenye kheri na akili.
Amin.
Taqabbal ya mannanu yakun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, wenye wake wakorofi wafanyie sahali.
Amin.
Wawe wapole latufi na tabia halali.
Amin.
Wawe na kheri lufufi na shari wasizijali.
Amin.
Taqabbal ya mannanu yakun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, kila aliye na mume mkali kama pilipili awe baridi tamami, sio kama bulbuli.
Amin. Amin.
Akunjue uso ndimu furaha kwa kila hali.
Amin.
Taqabbal ya mannanu yakun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, mrejeze mume wa dada yetu huyu popote alipo, arejee haraka kwa mtu wake.
Amin.
Kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Amin.
Ya Rabbi, na yoyote anayetikia dua hii na kusema amin, naye kama ana majanga na mitihani kama hii, ya Rabbi, naye pia mkidhie na kumtekelezea haja zake.
Amin. Amin. Amin.
Kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Amin.
Ya Rabbi, mrejeze mume wake kama alivyorejea Nabii Yusufu kwa baba yake.
Amin.
Na kama alivyorejea Nabii Musa kwa mama yake.
Amin.
Kwa uwezo wako na nguvu zako na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Amin.
Hakuna mwingine wa kuombwa ila ni wewe.
Amin.
Hakuna wa kutujibu dua ila ni wewe.
Amin.
Hakuna wa kutupa tunachotamani ila ni wewe.
Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba tujibu kwa utukufu na nguvu zako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Amin.
Bihaqika wa bihaqi judika wa karamika wa ihsanika.
Amin.
Ya man ihsanuka fawqa kulli ihsanin.
Amin.
Ya man idha aradta shay'an an taqula lahu kun fayakun.
Amin.
Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un.
Amin.
La hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Inshallah tumemaliza dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sisi tunaomba dua, majibu yanatoka kwake Allah tabaraka wa taala. Kwa jambo la msingi ni kuwa na imani madhubuti na yakini kabisa iliyokita katika moyo ya kwamba tumesema na Allah na bila shaka yetu yatakwenda kuwa kama tulivyoyataraji, hata kama tutaona yanachelewa, lakini yatafanikiwa insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Mola wetu atujalie kabuli na ijaba kwa wakati wa karibu insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Miongoni mwa watu ambao mimi nawafahamu ni matabibu wa kweli
katika tiba za asilia,
wana taaluma ya tiba, si wababaishaji, si matapeli.
Ana sifa nyingi tu katika mambo mazima ya tiba.
Anatibu maradhi mengi ambayo kwamba ni maradhi ambayo kwamba haitibiki unapoenda hospitali.
Miongoni mwao nawafahamu mimi ni kama vile Sheikh Yusuf Diwani.
Ukitaka mtu shekhe ambaye yuko genuine, shekhe ambaye hana mambo mengi mengi, basi mtafute Sheikh Yusuf Diwani.
Ni miongoni mwa mashekhe ambao ni walezi wetu, lakini kadhalika katika harakati za dawa amefanya mengi.
Kama una ndugu yako unajua ana maradhi makubwa yanamsumbua, ana matatizo mbalimbali, wewe usione tatizo, mtafute Sheikh Yusuf Diwani, utapata kusaidika. Usikate tamaa, mtafute Sheikh Yusuf, zungumza naye.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748 86 97 33 na 0659 86 97 34.
Nyote mnakaribishwa, wabillahi tawfiq.
Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo:
0748 86 97 33 na 0659 86 97 34.
Kumbuka, Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.